Lazima Kerio Valley, wamama, watoto, wakazi wapate amani. Na hakuna mahali tunaenda sisi kama Kenya Defence Forces. Hawa magavana wawili wametuuliza mahali mbili tuweke kambi la jeshi, na kama tutaona mnacheza, tutazidisha kambi za jeshi, na hatuendi mahali sisi. Serikali ya Kenyatta, serikali ya Kibaki, serikali ya Mzee Moi walishindwa kutatua hii, lakini serikali ya William Ruto, Commander in Chief, sisi tuna nia, tuna njia. Hii Bonde la Ufa itakuwa mahali kama kaunti zingine. So watu wa West Pokot, the good people of West Pokot and the good people of Elgeyo Marakwet, nyinyi muhudumishe amani, your security is now guaranteed. And those of us who work in the security sector, from our sub-chiefs, our chiefs, ACCs, deputy county commissioners, commissioners, the whole of the National Police Service, KDF, the intelligence, GSU, we have a duty to make sure each and every person in this place ako na usalama. Hiyo ndio message mimi nimelete. Ya pili na ya mwisho, sisi hatujakuja, serikali ya Mheshimiwa Ruto hatujakuja kuleta tu amani. Hii dunia, we have a Marshall Plan. Inaenda cabinet next week. First phase 2 billion. Tuweke maji, borehole drilling, dams to be built by KDF. Mheshimiwa Murkomen under his ministry anafanya 13 roads ya security. Mashule za boarding tutajenga katika hiyo program. Tena boarding schools at the boundary, ili watoto wa Pokot, wa Turkana, wa Samburu, wa Marakwet, wa Tugen wote wasome pamoja. It's called North Rift National Security Strategy Marshall Plan. So msifikiri tuna haraka sisi. Watu 20 hatuna shida, we will deal with them and they know themselves. So nyinyi mfuate ile maneno ya rais, either muhame hii county za Pokot na Elgeyo, ama tutawafunga jela, ama sasa nyinyi ndio mnapeleka watu mbinguni, tutapeleka nyinyi mbinguni. Yeah.